Niseme, Mungu alivyoniagiza, hata wakisema mimi nang'ang'ana na huyo Mungu, Mungu ni wangu. Niacheni niseme, niseme kama Mungu alivyoniagiza, hata wakisema mimi nang'ang'ana na huyo Mungu, Mungu ni wangu. Nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema. Nitakwenda mahali popote pale Bwana anaponiagiza, hata wakisema mimi nang'ang'ana na huyo Mungu, Mungu ni wangu. Nitakwenda mahali popote pale Bwana anaponiagiza, hata wakisema mimi nang'ang'ana na huyo Mungu, Mungu ni wangu. Nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema. Nitaimba milele milele, nikiwa naye Yesu Mwokozi, hata wakisema mimi nang'ang'ana na huyo Mungu, Mungu ni wangu. Nitaimba milele milele, nikiwa naye Yesu Mwokozi, hata wakisema mimi nang'ang'ana na huyo Mungu, Mungu ni wangu. Nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema. Nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema.
Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa muda huu ambao tumepata ili tuweze kuwa pamoja nawe msikilizaji, mtazamaji mwenzetu. Tunashukuru sana kwa kuchukua muda wako ili tuweze kujifunza neno la Mungu pamoja, ili tujiandae kwa ajili ya ufalme wa Mungu unaokuja, tuingie katika uzima wa milele. Karibu sana. Kwa majina naitwa Elda Moses Ongoro.
Nami nikiwa pamoja naye Mwalimu Wafula wa Siaya nikisema karibu katika kipindi hichi ili tuweze kuwa pamoja hadi tamati.
Nami si mwingine ni Elizabeth Mdeheri. Napenda kuwasalimu watazamaji wetu, hamjambo na karibuni katika kipindi hiki. Hebu na tuombe. Tunakushukuru Baba wetu kwa ulinzi ambao umetupatia wiki nzima. Ni safari ndefu kwa mwanadamu. Asante kwa kutupa uhai. Tunakualika uweze kuwa mwalimu wetu katika kipindi hiki na Roho wako awe atulie katika mkutano. Mbariki pia mtazamaji wetu, mpiga picha usimsahau. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Asante.
Asante. Kwa hivyo tunaendelea na kujibu maswali. Mnakumbuka ya kwamba Sabato iliyopita tulikuwa naendelea kukamilisha sehemu ya maswali kuhusu manabii wa uongo. Tukapata ya kwamba nabii wa uongo ndio mtu wa mkono wa shetani mwenyewe. Na akiwa mtu wa mkono wa shetani anakuja akitumia jina la Yesu akisema watu wanaabudu tu Mungu mmoja, na kumbe yeye ako na mambo yake na anapoteza watu wengi, na wengi wataingia jehanamu kwa sababu ya huyu mtu wa mkono wa shetani anaitwa nabii wa uongo. Na tukapata ya kwamba nabii wa kweli ni Yesu Kristo peke yake, na huyo ndiye aliyetabiriwa ya kwamba atakuja, na yeye ndiye atakuwa anasimama kati yetu na Mungu. Kando ya Yesu hakuna mwanadamu yeyote ambao ana ruhusa ya kusimama kati yako na Mungu, ili yeye pengine anaenda anaongea na Mungu ni anakuletea maneno. Mungu anaongea nasi kupitia kwa Roho Mtakatifu, kupitia kwa mwana wake Yesu Kristo. Kwa hivyo hiyo ni jambo kubwa ambalo tulipata katika hali ya kujibu maswali hiyo, na swali hiyo ilichukua muda mrefu kwa sababu ni muhimu kwako na kwangu. Ili uingie katika uzima wa milele ama jehanamu itategemea jinsi umeelewa jibu ya hiyo swali. So tunaendelea kujibu maswali ambayo bado iko mbele yetu, na tutaona mahali ambapo tutafika. Ikiwa tutakamilisha sawa, kama tutakamilisha bado tutakuwa na time ya kuendelea kujibu. Kwa hivyo ningependa tuweze kuangalia maswali zingine ambazo zimebaki.
Asante. Tungeenda kujibu swali la Anita kutoka Uganda ambaye anataka kujua sana. Unajua aliposikia maneno haya ya kutisha ambayo ni siri ya yule shetani na watu wake, anauliza makanisa yaliyoanguka yalitokeaje? Makanisa hayo yaliyoanguka yalitokeaje? Kwa hivyo ni swali lake la kwanza ambalo tungependa kulijibu, ya kwamba haya makanisa yaliweza kutabiriwa kwa mujibu wa kitabu cha Isaia 4 mstari wake wa kwanza. Nitasoma pale. Anasema, na siku hiyo wanawake saba watawashika na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja, wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu. Kwa hivyo hapo ndio mwanzo wa makanisa kutabiriwa ya kwamba kanisa linafananishwa na mwanamke. Kwa hivyo ukisikia mwanamke wakati mwingine katika Biblia ni kanisa. Sasa makanisa walioanguka walitabiriwa na Isaya wakisema wao watakuwa wengi, lakini watataka tu waitwe kwa jina la Bwana Yesu. Lakini matendo, mavazi ambayo ni haki ya Yesu hawataki. Wao wanasema watafanya mambo yao wenyewe, bora waitwe Wakristo.
Sasa hapa ndio naona, nafikiri ndio Yesu alikuja kwa wale ambao watasoma Mathayo 7 kuanzia 21. Hapo ndio Yesu alikuwa anasema ya kwamba sio wote wanaoniita Bwana Bwana wataingia katika uzima wa milele, bali wanaotenda mapenzi ya Mungu.
So kuna wale ambao watakuja na kujiita na jina lake Bwana. So ndio tunaona ya kwamba hawa tunaona kuna wanawake saba, which means sasa makanisa sasa imezidi moja,
Imezidi moja.
na Bwana sasa wameshikilia Bwana mmoja,
Na pia ningependa tu kukumbusha dada Anita ya kwamba katika kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na ya 3 inaelezea mtiririko wa kipindi cha kanisa la Mungu. Anasema ni makanisa 7. Kwa hivyo katika makanisa, kipindi cha kanisa la Mungu katika vipindi hivyo 7 vya kanisa lake, anasema la mwisho ni Laodikia. Lakini sasa pia yaliyoanguka yanasimamia hiyo hiyo namba, kwa sababu hakuna kanisa liko nje ya dunia, yote yako ndani na wote wanaitwa kwa jina la Yesu, lakini wengine si kweli.
wengine wanafuata mambo yao.
Yeah.
Pengine mwalimu, tungependa tuangalie zaidi tuone, ingawa hapa inatutabiria kwamba tutakuwa na makanisa zaidi ya moja, lakini Biblia inasema kanisa Mungu Yesu ana kanisa ngapi na yeye kama Bwana ni wangapi?
Nashukuru sana dada wetu Anita ukiwa pale nchini Uganda kwa swali hilo zuri ambalo uliweza kututumia. Inamaanisha wewe ni mwanafunzi mzuri na umekuwa ukifuata hivi vipindi vyetu vile ambavyo tumekuwa tukivifundisha. Kulingana na swali lako ambalo umeweza kuliuliza kwamba makanisa yaliyoanguka yalitokeaje, inamaanisha kwamba makanisa yamekwako na kuna tayari mengine yameanguka, na kama kuna mengine yameanguka, inamaanisha kwamba bila shaka kuna moja ambalo limebaki limesimama imara. Hebu tuangalie katika kitabu cha Waefeso 4, nitasoma kuanzia aya 4 hadi 5. Tuone Mungu anasema nini katika kitabu cha Waefeso. Paulo anasema hivi: Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
Yote. Unaona hapa Mungu anatumia neno moja moja, yaani kila kitu ni moja moja.
Unaona hapa
Na tuliposomewa katika kitabu cha Isaya 4 aya ya kwanza tulipata kwamba wanawake 7 watakwamia mwanamume mmoja. Na kulingana na mujibu wa Biblia tunapata kwamba mwanamke ni kanisa. Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba ikiwa Mungu ni mmoja, hawezi kuwa na makanisa mengi, atakuwa na kanisa moja peke yake.
So tunaona hapo inaposema ya kwamba Mungu ni mmoja, Bwana ni mmoja, Bwana Yesu ni mmoja.
Asante.
Na huyo Bwana Yesu kama yeye ni mmoja, pia lazima ako na mke mmoja ambao anaitwa kanisa.
Ndio.
Sasa na yote inafanya inakuwa mwili mmoja. So tunapoona ya kwamba kuna zaidi ya kanisa moja, basi tujue ya kwamba zaidi ya moja ni bandia. Sasa ni jukumu letu kutafuta hii moja, mbili, tatu, nne ambao unakuta ya kwamba kama siku hizi tuko na madhehebu kama kwa jengo moja ama kwa landi, unapata hapa kuna kanisa moja, kanisa lingine ni jirani, kuna ingine hapa, na yote hii ni ministry fulani, ni ministry, na yote wanaabudu siku moja tu, na yote wanasema wanaabudu Mungu, na wote wanasema wanaamini Bwana, lakini ni wengi tena hawawezi kuelewana. Hakuna pastor ambaye anaweza kubali mwingine aingie kwake. Ni kumaanisha ya kwamba sasa hapo shida imeingia, na hao ni madhehebu ambao sasa wameanguka sasa.
Sasa ningependa tu tuangalie kitabu cha Waefeso 5:31 na 32. Anamaanisha nini? Katika hicho kitabu cha Waefeso 5:31 na 32 nasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Kwa hivyo tunaona kanisa linasimama kama mke na Kristo kama mume. Acha nimalizie haya. Lakini kila mtu ampende mke wake. Hapana, wacha hiyo ingine we mwenyewe utajipanga nayo. Lakini kitu tunataka kusema kwamba Kristo ni mume Na kanisa ni mke. Kwa hivyo hana makanisa mawili ama makanisa saba. Ana kanisa moja na yeye mwenyewe ni mume mmoja. Ndio unasikia nasema zamani mtu mwingine alisema wewe unacheza tu, Mungu hana shida, oa tu wanawake. Ndio oa, lakini amesema kwa kitabu cha Matendo 17. Anasema zamani Mungu alijiona, alijifanya haoni. Lakini saa hii mwanawake alipokufa msalabani kwa uchungu, ameagiza kila mtu atubu na kila mtu atatoa hesabu kwa matendo yake. Kwa hivyo kwa ufupi, anapozungumzia kanisa, kanisa la Mungu alikuanguka, lakini makanisa yaliyoanguka umesikia yalitabiriwa na ni ukweli yalianguka. Kwa nini? Wakati tunaendelea utaona. Asante.
Sasa hapo tunaona ya kwamba Biblia inatufundisha ya kwamba vile uhusiano kati ya bibi na bwana inalinganishwa kati ya Kristo na kanisa. Na vile bibi ni mmoja na bwana ni mmoja, inafanya Mungu akawafanya kuwa mwili mmoja. Ndio sasa Yesu na kanisa inafanya kuwa mwili mmoja. Yesu ni Bwana ni mmoja, vile tumesoma katika hiyo Waefeso anasema Bwana mmoja. Na katika hiyo hiyo Waefeso tena 5 mahali imesoma inasema kwamba huyo Bwana mmoja ambao ni Yesu atakuwa na kanisa ambao atafanya mwili mmoja. So maana tunapoona ya kwamba kuna makanisa 7, 8, 1000, hapo kuna tatizo sasa. Ujue anza kuweka aerial yako ishike network vizuri ili usije ukaingia katika shida. Hapo ndio manabii wa uongo waliingia. Pengine mwalimu
Ndio, asante mwelekezi. Dada Anita, nataka tena tuende moja kwa moja katika kitabu cha Ufunuo 19 aya yake ni ya 7. Uangalie vile mambo yanavyokuwa kuhusu haya makanisa na kanisa. Ikiwa Yesu ndiye Bwana wa kanisa, kanisa ni bibi. Sasa sikiliza anasema nini katika kitabu cha Ufunuo 19 aya 17. Anasema hivyo: na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja. Hapa mwana kondoo ni nani? Ni Bwana Yesu Kristo. Na mkewe, hajasema wakeze, Mkewe, yani kumaanisha ni mmoja. Mkewe amejiweka tayari kufanya nini? Kukutana na yeye. Kwa hivyo tunapoambiwa kwamba makanisa, ujue Mungu ana kanisa moja na Yesu ndiye Bwana wa hilo kanisa, na ni kanisa moja tu ndiye anayejiandaa kuja kumlaki katika harusi yao.
Asante. Kwa hivyo tuone ikiwa Biblia ama Mungu anaongea juu ya kitu, kila kitu ni mmoja mmoja mmoja. Tuone Yesu alitabiri nini juu ya wingi ya makanisa, wingi ya manabii, wingi ya mitume, wingi ya kila kitu, kwa sababu tunaona ya kwamba kila kitu ni mmoja. Sasa makanisa hayo mengi, Yesu alitabiri nini kuhusu mambo haya?
Tutaenda kuangalia kitabu cha Mathayo ambacho tumependelea sana kukisoma katika lesoni hii ambayo tulianzia katika Ufunuo 16, 13 na 14 juu ya uongo wa shetani na manabii wake na ile roho inayofanya nguvu. Anasema hivi katika mstari wa 4, nitasoma wa 4 hadi wa 5, alafu tutaruka tusome wa 11, alafu tutamalizia wa 24, ambayo inasema hivi 4, Mathayo 24 mstari wa 4, nitasoma hadi wa 5. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia, nafikiri nilitaka kusoma 4 na 5. Yesu aliwaambia mtu asiweze kuwadanganya kwa sababu watakuja kwa jina lake na hata wataitwa Makristo. Angalia sasa mstari wa 11. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi.
Aha. Kumbe tunaona utabiri wa haya makanisa ulikuweko, na pia Makristo hao waliotabiriwa wangekuweko, sababu mtabiri wetu ambaye ni mtume mkuu, nabii mkuu Yesu Kristo aliweza kusema. Acha tusome mstari wa 24. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Kwa hivyo si ajabu dada Anita, makanisa yaliyoanguka yanaweza fanya ishara nyingi na kubwa na maajabu ili kuwadanganya watu wa Mungu, hata walio watakatifu walioteuliwa na Mungu, ya kuwa majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima, wadanganywe kwa sababu ya maajabu na ishara wanazoweza kuzifanya. Kwa hivyo walitabiriwa mapema ya kwamba watakuwa.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba Yesu anaposema watakuja wengi, watakuja kwa jina lake. Vile tumeona katika Isaya 4 kwamba wanawake saba watakuja kwa jina la Bwana mmoja. Sasa Yesu anasema kwamba yeye kama Bwana, wengi watakuja kwa jina lake na watasema Yesu ni Bwana, na watadanganya wengi. Wanapokuja
Wanapokuja kwa jina lake unakuta ya kwamba wanakuja na madhehebu madhehebu mbalimbali. Hakuji kwa jina kanisa moja, otherwise tungekuwa na kanisa moja tu. Lakini kwa sababu ni wengi hao ni waongo, sasa lazima kila mtu akuje na dini yake. Na anapokuja nayo Yesu anasema ya kwamba watadanganya wengi na wengi wataingia jehanamu.
ingia Jehanam bila hata kujua, kwa sababu wengi wanajua tu, bora mtu anasema Bwana asifiwe, Yesu ni Bwana, nimeokoka na anafanya miujiza, twende, na anamfuata. Kwa hivyo hapo tujichunge. Maybe tuone mitume pia waliongea juu ya jambo hili.
Kabla tuone jinsi ambavyo mitume pia walinena, wacha tuone Mathayo 7:21 inasema nini hadi 22. Inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Hapa tunaona ya kwamba ukitembea kila mahali utapata makanisa yamekuwa mengi. Ni mtaa mmoja, lakini unaweza kuhesabu zaidi ya makanisa 10. Na tena wote wanaenda kanisani siku moja, siku ya kwanza. Alafu kuna moja ambao huenda siku ya saba. Sasa wewe jiulize, mbona haya makanisa 10 ambayo yanapatikana katika mtaa mmoja siku yao ni moja? Na tena Yesu anasema ya kwamba watatumia jina lake wakimuita Bwana. Utasikia wakisema Bwana sifiwe, Yesu ni Bwana wangu, Bwana amenionekania. Neno ni hilo hilo, hawatumii jina la shetani.
Hawatumii jina la shetani.
Lakini Yesu anasema nini? Kwamba wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya hivyo. Lakini mwishowe atafanya nini? Ataweza kuwakataa.
Mwalimu, hapo mahali niko na interest hapo anaposema wengi wanapokuja wengi wanakuja kwa wingi.
Naam,
Kwa sababu kanisa tu ni moja.
ni moja.
Kama ingekuwa angesema kanisa langu watakuja, but you see now zaidi ya moja, anasema wengi. Kila kitu, hata manabii ni wengi, but kuna nabii moja kweli.
Wengi ndio.
So hapo ndio tunaona ya kwamba lazima tuchunge na kila kitu naitwa wingi. Biblia imesema katika Waefeso ya kwamba tuangalie umoja wa roho. Umoja wa roho, Mungu mmoja, Bwana mmoja, kila kitu ni kimoja, kanisa ni moja.
Naam. Sasa ndio nitaka nikwambie dada yangu Anita ya kwamba ungejiuliza vizuri, mbona makanisa mengi unapata ni mengi, ndio unapata hapa kuna ministry fulani, hapa kuna Redeemed fulani, wote wanaenda siku moja, lakini wanamuita Bwana ndio. Lakini sasa ni lipi la kweli? Ni gani ambalo limesimama katika ukweli? Wacha tuone mitume nao walisema nini katika kitabu cha Matendo 20. Matendo 20, Matendo 20 aya yake ni 28 hadi 31. Inasema hivi: jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu Amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. 29. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. 31. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Kwa hivyo Paulo alikuwa anajua kwamba mambo haya yangeweza kutokea, na akatoa tahadhari ya kwamba tukae tukikesha, kutatokea miongoni mwetu. Anawaita kina nani? Watainuka watu wakisema mapotovu, yani wakidanganya,
Kwa ajili ya tumbo yao.
kwa ajili ya faida yao, ya tumbo yao. Watakuwa kama mbwa, wataingia ndani yetu na wataturarua kwa udanganyifu.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba hapo Paulo anasema hakusahau kutuonya. Hakuonya hao peke yake, hata na sisi, hata na wewe mtazamaji, unaonywa juu ya hao madhehebu, makanisa mbalimbali. Unajua shida ni ya kwamba hawa shetani alipo wagawanya Wakristo na kuwaunda hizo dini kulingana na vile Yesu alitabiri, kitu ambacho anakuja kudanganya nayo watu ya kwamba kwa sababu Biblia anasema kuna kanisa moja, alafu anatengeneza kitu naitwa umoja ya madhehebu. Sasa watu wanapotengeneza umoja wa madhehebu wanafikiria hiyo ndio kanisa moja. Hiyo tu ni machafuko. Wako wengi lakini wamedanganywa chini ya umoja ya makanisa. Pengine tuone mwalimu kama kuna jambo lingine la kuongeza pale ambao pia mitume wanaendelea kusema katika kitabu cha Wathesalonike wa pili.
Katika kitabu cha Wathesalonike wa pili sura yake ni ya 2 mstari wa 3 hadi wa 5. Taruka tusome na 7. Mstari wake ni wa 3, nasema, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji isipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa ule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Kwa hivyo siku ya Bwana itakuja, lazima makanisa yafunuliwe, na hata mpinga Kristo ambaye ameanzisha makanisa haya afunuliwe. Unajua anasema hata yeye mwenyewe anakaa katika hekalu na anaabudiwa kama Mungu, na yeye si Mungu.
Sasa mwalimu, hapo ni kana kwamba watu hawajui, washirika wengi hawajui wanaabudu huyo. Wanafikiria wanaabudu Mungu, kumbe wanaabudu kiumbe.
Lakini kumbe wanaabudu kiumbe ambacho kinajilinganisha na Mungu. Sasa hii ni lesson tena siku nyingine, lakini leo tunataka kukuambia kwamba mpinga Kristo ndiye kiongozi wa wote wapinga Kristo na makanisa yao, madhehebu. Alafu 7 inasema, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Kwa hivyo hakuna yule anayezuia, atakapoondolewa hivi utaona wazi, na hata hivi sasa inajulikana wazi ya kwamba kanisa la Mungu ni gani na kanisa lisilo la Mungu ni gani. Kwa sababu hiyo tunaangalia kitabu cha Yohana, ni waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ni ya 2, mstari wake ni wa 18 na 19. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 18 na 19. 18 inasema hivi, watoto, waraka wa kwanza sura ya 2 18 inasema, watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuwaja, Hata sasa wapinga Kristo ni wengi, wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Walitoka kwa sababu hiyo twajua ya kuwa walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangalikuwa wa kwetu wangalikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Anita, nirudie, unaelewa kweli hapo mahali? Acha nirudie. Anasema hivi, watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo ni wengi, wamekwisha kuwapo. Aha, tumesoma kwa ilitabiriwa na manabii, Yesu mwenyewe akatabiri. Sasa Yohana anatuandikia akisema, watoto, hata sasa wapinga Kristo wako na hata wamekwisha kutokea tena wako.
Anaposema ya kwamba walitoka, kumaanisha wakati wa mitume tulikuwa na mitume wa kweli wakati ule. Na walikuwa 12 peke yake. Tulikuwa na kanisa moja. Imani ilikuwa ni moja. Kila kitu ilikuwa ni kimoja.
Bwana mmoja.
Walipokufa vile walivyokufa hivi, na vile Biblia wakina Paulo walitangaza ya kwamba baada ya kifo chao hao kutoka, umbwa mwitu itatokea. Na wataanza kutengeneza, watatoka toka, kila mtu anatengeneza wafuasi. Wanafunzi wake, nyinyi ni madini yangu, mnaniletea pesa kwa M-Pesa, nakula na naendesha magari makubwa makubwa, mambo inakuwa sawa.
Na
So walipotoka watu, ndio Biblia inasema ya kwamba kwa sababu walitoka, sasa wakawacha imani.
Wao sio wa kwetu tena. Yaani si wa moja katika kanisa la Mungu na si wa Kristo, kwa maana walitoka. Na wametoka hasa walipotoka si wetu tena. Ndio nasikia Anita alikuwa na hamu sana ya kujua walitoka wapi. Walitoka katika kinywa cha ule joka na ule mnyama na nabii wa uongo. Huko ndiko walitoka.
niongeze tu jambo katika huo mstari wanaosema kwamba wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo na wako, kwa sababu hawa tutawasikia wakisema, watakwambia siku ni siku, yani haijalishi ni siku gani ya kwenda kanisani,
Kristo. Ni siku. Haijalishi. Lakini Yesu mwenyewe anasema ni muhimu.
ni muhimu. Atakwambia kwamba sheria haijalishi, ati kwamba Yesu alifanya nini? Alimalizia sheria wapi? Msalabani. Lakini Yesu mwenyewe alisema ya kwamba hakuja kufanya nini? Kubadilisha, kutangua sheria, bali kufanya nini?
Kutangua.
Kuitimiliza. Kwa hivyo wanapokuambia hivyo, ujue wanampinga yale ambayo Kristo alifanya nini? Aliyasema.
Ama Yesu vile Yesu alileta kanisa la ubatizo la kuzamishwa ndani ya maji.
Naam.
Walipotoka katika hiyo imani, katika kanisa la kweli, wakaanzisha dhehebu zao mahali.
Ndio.
Sasa ukitaka ubatizo ninakunyunyizia maji tu kidogo, kusema Bwana, ita tu jina la Bwana, nimekubatiza. Ama ninakupitisha kwa bandera, ama ninakuambia ruka moto, bora tu. Na hiyo walifanya vile walivyotoka katika imani ya kweli.
Naam. Ndio.
Na sasa unaona haya makanisa na hawa watu ambao walitoka, hawa wanaitwa hivi katika kitabu cha Ufunuo 17 1, 2, alafu tutaruka twende 5. Akaja mmoja wale malaika saba mwenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, na wakao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo wa uasherati wake. Kwa hivyo tunaona kahaba, tulijifunza pale mwanzo kabisa ya kwamba mwanamke anasimamia kanisa. Sasa huyu ni mwanamke pia, lakini ni kahaba na ana hukumu inayokuja. Sasa ukisoma mstari wa 5, nimalize 2 alafu niende 5. Nimemaliza 2, wacha nisome sasa mstari wake wa 5 ambao unasema hivi: na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Babeli mkuu, mama wa makahaba. Kwa hivyo ana watoto wake. Tulikwambia Anita na watazamaji wetu ya kwamba Mwanamke anasimamia kanisa. Sasa huyu ni kahaba mkuu, mama wa makahaba. Ni kanisa lililo na makanisa na watoto. Na hao watoto wanafuata tabia ya mama, kwa sababu anasema ni mama wa makahaba. Ukisoma katika Biblia upate ya kwamba kahaba katika hali ya kiroho ni mtu aliyeacha na kuasi amri za Mungu
Sasa anaanza, yani yeye amefanya urafiki na mpinga Kristo.
na shetani na mpinga Kristo.
Biblia inasema wapinga Kristo wamekuwa wengi sana na wameanza anzisha madhehebu.
Wengi
Sasa wale ambao wanahusiana nao unakuwa kahaba, umewachana Mungu na unaanza kuwa kahaba sasa.
wameanzisha makanisa yao. Ya sasa
Pengine kwa sababu muda wetu naona kama inatukimiza, tungechukua kuna swali lingine la pili. Ya pili naona kama inaweza chukua muda, sijui tuangalie swali ambayo iko na jibu fupi ya tano.
La tano. Asante. Tungeangalia hiyo swali la tatu. Nafikiri maswali haya mawili mengine yatabaki. Inasema mwanamke mzuri ni nani? Huyu mjamaa aliuliza hii swali na akatupea namba yake ya simu. Lakini sasa tunataka kujua mwanamke mzuri ni nani. Najua watu wanaangalianga sura na figa. Anasema huyu mwanamke ni sura mzuri. Lakini sasa Biblia nayo inasemaje? Asante. Mwalimu.
Soma katika kitabu cha Waefeso 5, tutasoma kuanzia ya 31 32. Huyu ndugu wetu anataka kujua mwanamke mzuri ni nani. Pengine kabla sijasoma hapo nitasema mwanamke kwa upande wa hali ya kijamii, kule kukaa na mwanamke ambaye mnakaa naye mnatengeneza jamii. Na kama vile ambavyo tumesoma hapo awali, mwanamke katika Biblia tunapata ni kanisa. Sasa wacha tuangalie Biblia katika kitabu cha Efeso inasema nini? 5:31 hadi 32 inasema hivi.
Pengine tuanzie 25 26, kwa sababu naona swali lake ni kama pia inagusa mambo mawili, kijamii na katika
Oh, 25 na
Na hali ya kiroho.
hali ya kiroho pia.
asante. 25 inasema enyi waume, ama nianzie 22, enyi wake, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake.
25 na 26.
26, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba mwanamke mzuri ni yule ambaye unampenda, na kama unamchukia basi huyo sio mwanamke mzuri. Kulingana na maandiko vile tunaambiwa kwamba mpende mke wako kama vile Kristo naye alivyolipenda kanisa. Kwa hivyo hapa tunaona kanisa, Kristo ni kama Bwana, kanisa ni kama mke. Kwa hivyo nasi pia tunashauriwa tuweze kuwapenda wake wetu kama Yesu Kristo alivyolipenda kanisa.
Hapo tunaona ya kwamba Biblia inasema mwanamke Kristo anasafisha, anatakasa. Ni kumaanisha kwamba wanawake wote hakuna yule ambao anakuwa safi mtakatifu. Wote wako na kasoro, lakini lazima arekebishwe na Yesu, atengenezwe ndio awe mwanamke mzuri. So hata kanisa tunapoanza kiroho, unaingia kama wewe umekuwa mwanamke ambao ni mchafu, lakini unapomwamini Yesu Kristo, ndio Yesu anakutakasa na anakufanya unakuwa bibi mzuri ambao anatii, kwa sababu Biblia inasema kwamba mwanamke anatii mumewe. So baada ya kutakaswa na Yesu unakuwa mshirika wa kanisa ambao anatii sheria ya Yesu. Lakini usipokubali Kristo utakuwa muasi, unaanza kutii sheria yule kahaba ama yule the Antichrist ambao sasa anakupatia sheria nyingine tofauti na Yesu Kristo. Pengine
Ningependa tu kuongeza katika Ufunuo 12:1 na 17 inasema hivi: na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na jua na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. 17 inasema joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, Wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Kwa hivyo tunaona mwanamke anayesemwa hapa ni kanisa, kwa sababu ana amri 10. Nyumbani kwangu kwa mume wangu sijui kama aliniwekea amri 10. Haziko. But kwa Yesu katika kanisa lake kuna amri 10. Kwa hivyo wazao ni wale ambao watu wa Mungu waliouawa wakati fulani, tutaongea hiyo wakati mwingine, na wakasalia. Kwa hivyo watu wengi ambao wanaamini katika kanisa la Mungu watauawa, kama vile tulivyoona. Utajiuliza jua na nyota na mwezi ni nini? Jua ni agano jipya, ni kanisa linalokubaliana na agano jipya, na mwezi ni agano la kale. Kwa hivyo linakubaliana na agano la kale. Alafu nyota ni kanisa lililo chini ama lililojengwa kwa msingi wa mitume 12.
So tunaona kwamba hilo ni kanisa la kweli. Mwanamke mzuri kwa upande wa kiroho ni yule kanisa ambao anashika sheria za Mungu, amri za Mungu 10, ambao ina imani ya Yesu Kristo. Sasa huyo ndi mume peke yake ambao ako nayo. Kwa hivyo pia tunapoangalia kwa pande lingine, kama katika hali ya kijamii, mwanamke mzuri ni nani?
Na katika hali ya kijamii tuone mwanamke mzuri ni nani. Twende moja kwa moja hadi katika kitabu cha Methali 19, tasoma aya 18. Anasema hivi: nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye. Yaani baba anaweza kujenga nyumba, anaweza kuwa na mali nyingi, alafu pengine akilala anakwambia, mwanangu, hii nyumba na mali yote hii ambayo nimekuwa nayo anakuachia wewe. Lakini sikiza, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Kwa hivyo ukitaka mke mzuri, piga magoti chini, ulize Bwana Mungu, atakupatia mke mzuri. Usiangalie mwanamke si sura, mwanamke si mavazi, mwanamke sio ngozi, mwanamke ni tabia.
Tabia.
Na awe ni mwanamke mwenye busara, awe ukipiga magoti bila shaka Mungu atakupatia.
Na mwanamke huyu utakayepatiwa ndiye anapatikana katika Mithali 19 mstari wake wa 14 ambao unasema hivi. 14, nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwema mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Sijui hiyo ndio tumesoma mara ya kwanza.
18:22.
18:22, sorry. Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Kwa hivyo tunaona ukipata mke huyo mwema mwenye busara unapata kibali kwa Bwana. Na tena ni kitu chema. Unajua wengine hawajui kitu chema, mke anamvuruga vuruga tu bwana, kumkoroga koroga mpaka mwanamke anachanganyikiwa, anasema mimi sikupata mke mzuri kama wa fulani.
Unajua wengi ili unapata ile ambayo sio chema kama haukupata kwa Mungu.
Lakini
Kama haukuenda kwa Mungu uombe kwa Mungu.
labda ulipewa na baba yako kama nyumba.
Ama saa ingine uliangalia uso, ukasema mimi naenda na uso, hata kama anapeleka kwa shetani unaifuata tu.
Ni huyo tu. Ni huyo tu.
Lakini ili upate mke mzuri, enda kwa Mungu, atakupa. Na akikupa utapata ile mke mzuri sana ambao utafurahia kwa maisha.
Na mke mzuri ni yule anayemcha Mungu, kwa maana atapata hekima kwa Mungu, ingawa we utaona hafai, lakini ni mwema. Sasa kuna swali hapa lilikuwa limeulizwa kutoka Uganda na ndugu Yusufu Mateka Yusufu. Alikuwa anauliza roho ya utambuzi ilitoka wapi? Kwa Yesu au wapi? Sasa swali kama hilo tutalijibu tena wakati mwingine.
Sabato ijayo tutaanzia hiyo swali.
Tutaanzia hiyo.
Na wengine pia je, ni vizuri watu kulipwa fedha unapo enda kanisani unalipwa fedha, wanabeba, wanapewa chakula ndio.
Yaani waje wanichukue nyumbani kwangu na gari, na kabla nitoke aniachie 500 shilingi 500. Ni vizuri.
Tulipata hiyo swali kutoka
Matungu.
Watungu.
Alafu kuna swali lingine ambayo ilikuwa inasema hivi.
Ufunuo 22:7 inasema Yesu anakuja upesi sana. Na sasa imepita miaka 2000. Sasa hiyo haraka iko wapi? Hilo ni swali lingine ambalo tutashughulikia wiki ijayo. Tunawashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi.
Asante mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi kwa majibu ya maswali. Muendelee kuuliza maswali. Tutajaribu tuweze kujibu maswali hayo yote, kwa sababu hiyo ndio kasi na nafasi ambayo tuko nayo, kusoma na kuuliza maswali na kujibu maswali. Mungu aweze kuwabariki sana mpaka Sabato ijayo next week. Welcome.
Na tuombe. Baba uishiye juu mbinguni, tuna wingi wa shukrani. Umekuwa pamoja nasi tulipoanza kipindi hadi tumefikia tamati. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya maswali ambayo tumeweza kupokea kutoka kwa watazamaji wetu. Hebu yaweze kuwafunulia zaidi yale ambao ungependa waweze kuyajua. Ni kweli kwamba wengi wamepotoshwa na habari isiyo ya kweli. Bwana, tunaomba hebu yale yote ambayo tunapata kujifundisha yaweze kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako unaotuandalia. Baba, kaa nasi hadi wakati mwingine kama huu, nikiomba katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante.
Asante. Kwa hivyo kama unataka mafundisho zaidi, utafute kwa YouTube yetu Biblia Husema Bungoma Central. Hiyo utapata mafundisho hayo yote.
Au unaweza tuma kwa
0722 488 993. Kwa WhatsApp, kwa SMS, tuma tu swali kwa njia yoyote.
ama kwa ile iko juu ya runinga yako hapo juu, unaweza tuma swali lako ama comment yoyote. Mungu awabariki.
Thank you.
Yohana ali
Ona mji
Lakini hakupata lugha.
ya kueleza mji huo mtakatifu, makao ya hao watakatifu, ambao ndani yake hakikuonekana kinyonge. Wengine watilia mashaka juu ya mji huo wa Yerusalemu. Je, kweli tutaishi ndani yake?
Yohana ali
Ona mji
Lakini hakupata lugha.
ya kueleza mji huo mtakatifu, makao ya hao watakatifu, ambao ndani yake hakikuonekana kinyonge. Wengine watilia mashaka juu ya mji huo wa Yerusalemu. Je, kweli tutaishi ndani yake? Mji wa Yerusalemu, ndugu, ni mji halisi. Siku moja tutaingia mji huo wa thamani, wenye utukufu wa Mungu na mwangaza tele. Macho yangu hayajawahi kuona mji huo usioelezeka. Mji wa Yerusalemu, ndugu, ni mji halisi. Siku moja tutaingia mji huo wa thamani, wenye utukufu wa Mungu na mwangaza tele. Macho yangu hayajawahi kuona mji huo usioelezeka.
wajiandaa aje.
Kuingia pale machoni mwao, maombolezo yatakoma, kilio, maumivu vyatoweka.
Maana kila chozi litafutwa.
Tazama, mambo yote yatafanywa kuwa ni mapya.
Waongo na wachawi, wazinzi na waabudu sanamu hawataonekana ndani yake.
Wajiandaa aje
Kuingia pale,
Maana kila chozi litafutwa.
Machoni mwao. Maombolezo yatakoma, kilio, maumivu vyatoweka. Tazama, mambo yote yatafanywa kuwa ni mapya. Lakini waongo na wachawi, wazinzi na waabudu sanamu hawataonekana ndani yake. Mji wa Yerusalemu, ndugu, ni mji halisi. Siku moja tutaingia mji huu wa thamani, wenye utukufu wa Mungu na mwangaza tele. Macho yangu hayajawahi kuona mji huo usioelezeka. Mji wa Yerusalemu, ndugu, ni mji halisi. Siku moja tutaingia mji huu wa thamani, wenye utukufu wa Mungu na mwangaza tele. Macho yangu hayajawahi kuona mji huo usioelezeka. Mji wa Yerusalemu, ndugu, ni mji halisi. Siku moja tutaingia mji huu wa thamani, wenye utukufu wa Mungu na mwangaza tele. Macho yangu hayajawahi kuona mji huo usioelezeka.